Pendwa, kile kitu ambacho unafanya katika chini ya hii dunia
Beloved, everything that you are doing under the sun,
lazima utavuna.
you have to harvest.
Japo mimi ningeitikia kurudi nyuma, singeporwa,
If I could accept going back, my belongings could have not been taken.
lakini niliendelea mbele.
But I just decided to walk.
Kwa hivyo nilivuna.
And so I harvested in my own way.
And these boys, what they didn't know
And the boys, kitu hawakujua,
is that wamepanda.
they had planted a seed.
Hata wakati tuliachana kwa hisia, nilijiambia
Even by the time we left each other, I told myself,
mumemalizana na mimi leo,
you are done with me today,
but kutakuwa tu siku moja,
but there is a day,
unless you guys you change,
labda kama mkibadilika,
unless wabadilike,
maybe if they change,
siku watapatana na mbaya
they will meet a goon.
na itakuwa siku yao. Lakini ombi yangu sikuwaombea wapatane na wabaya,
It will be their day, but it is not my prayer for them to be hurt.
niliwaombea wabadilike.
I prayed for them so that they may be transformed.
Na walikuwa wawili.
And they were two.
Kitu cha kushangaza kwa hao wawili,
What amazed me in these two guys,
kulikuwa na mkali sana kama simba,
there was one who was so brave like a lion.
na kukakuwa na mwingine mpole mwenye anamwambia, we huyu anaenda kazi, wachana.
There was another one who was too slow and understanding.
Oh, then I say,
And I said,
we mwenye ni mpole,
this one who is cool,
tafadhali badilika tu, badilika tu.
please change.
Okay, tukiingia katika mafundisho yetu ya leo, kuvuna ni nini?
Going to the teaching, what is harvesting?
Kuvuna ni ile kupata mazao kwa yale mambo ambayo umeyapanda. Amen.
Harvesting is getting the results from everything that you have planted.
Na dunia ya sahii watu wengi wanavuna kile ambacho mababu zao walipanda zamani.
In this world today, so many people, they are harvesting whatever their grandparents planted.
Na hata bado kwa hii generation bado hata kama bado tunayavuna, bado pia sisi kunayo mambo ambayo tunayapanda.
And even in this generation, even though we are harvesting, there are things also we are planting.
Na kuna baadhi ya mambo
And there are so many things.
ambayo yatazingatia kuvuna kwetu.
There are so many things that will determine our harvesting.
Huko kwenu Oshago, huko mahali mlitoka, najua wengine wenu mmeenda kwa shamba.
I know most of us back at home in our villages, we have gone to the farms.
Na tukienda katika shamba kuna kuanga na sheria moja. Huwezi panda mahindi ukatarajia uvune maharagwe.
And when we go to the farms, you just know you cannot plant maize and harvest millet.
You will only harvest one same commodity.
Utavuna tu hiyo kitu ulipanda.
Wakati unapoenda shambani,
The time you are going to the farm,
unapanda,
you are planting.
nani anajua venye inameanga
Who knows how the plants germinate
ikiwa hapo chini kwenye ardhi?
when it is down under the soil? Still,
Ni Mungu mwenyewe, hata mkulima mwenyewe hajui.
even the farmers don't know. It is God himself who knows.
Amen.
Amen.
Na wakati unapopanda,
And when you are planting,
unaweza panda kambegu kamoja kama maharagwe.
you can plant one seed of bean.
Utatarajia mbegu moja ya maharagwe?
Will you just wait for only one? You will expect more.
Utatarajia mengi, si ndio?
Yes.
Amen.
Amen.
Like to me, hawa vijana wakati wa kunifanya hivyo,
So, to me, these brothers, when they did that to me,
okay, nilichukulia wamepanda.
I said to myself that they have planted,
Na itafika wakati watakuja kuvuna.
and it will reach a time They will harvest.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Katika Biblia
In the Bible,
tungependa kusoma
we are reading
Samueli wa pili mstari wa 12
Second Samuel chapter 12,
verse 4 to 11.
4 and 11. 2 Samuel 12, 4, 11.
Halo, halo.
Jesus.
Praise Jesus. Now tunasoma katika Samueli wa pili 12 kuanzia 4 mpaka 11.
Ndio.
Hapo tuko pale, inasema hivi. Siku moja yule tajiri alifikiwa na mgeni. Basi tajiri huyo hakutaka kuchukua mmoja wa kondoo wake mwenyewe au ng'ombe wake amchinjie mgeni wake, ila alikwenda na kumnyang'anya yule masikini mwana kondoo wake akamchinjia mgeni wake. Daudi aliposikia hayo akawaka hasira dhidi ya yule tajiri, akamwambia Nabii Nathani, na hapa kwa Mwenyezi Mungu aliye hai kwamba mtu aliyefanya jambo hili anastahili kufa. Ni lazima amlipe yule masikini mwanakondoo huyo tena mara 8, kwani ametenda jambo baya na hakuwa na huruma. Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe huyo mtu. Sasa Mwenyezi Mungu, Mungu wa Israeli, asema hivi, mimi nilikupa mafuta uwe mfalme juu ya Israeli na kukuokoa mikononi mwa Shauli. Nilikupa nyumba ya bwana wako na wake zake wawe wako. Tena nikakupa watu wa Israeli na wa Yuda watawale. Na kama hayo yangekuwa kidogo muno kwako, ningekuongezea mara mbili zaidi ya hayo. Kwani nini basi umedharau neno la Mungu, mimi Mwenyezi Mungu, ukafanya uovu huu mbele yangu? Umeamua Uria Mhiti kwa upanga, ukamchukua mke wake kuwa mkeo. Umewatumia Waamoni kuwaua Uria vitani. Kwa hiyo basi, kwa kuwa umenidharau na nimekuchukia mke wa Uria Mhiti kuwa mke wako, mauaji hayataondoka katika jamaa yako. Sikiliza, Mwenyezi Mungu asema, tazama, nitazusha maafa katika jamaa yako yenyewe, nitawachukia wake zako, ukiona kuwa macho yako yenyewe na kuumpa jirani yako, naye atalala nao hadharani.
Haleluya, Bwana asifiwe. Hapa ni Mfalme Daudi.
Here it is David.
Daudi kile alichopanda
What David planted
ndicho anavuna.
is what he harvested.
Na kulingana kwa maandiko jinsi ambavyo tumesoma,
Depending on the word of God, the way we have read,
Mungu hahusiki na kuvuna.
God is not involved in harvesting.
Mungu atakusamea.
God will forgive you.
Fanya tu uzinzi, Mungu atakusamea.
Just do whatever you want, God will forgive you.
Lakini ikifika mahali pa kuvuna,
But when it reaches a time of harvesting, it is you alone.
ni wewe na ni wewe. Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Daudi licha baada ya kufanya haya mambo yote,
Despite after David has done all the wrong things he did,
usisahau alifanya kwa kisiri.
forget he did them in private,
Lakini mavuno
but the harvesting
yanakuja waziwazi.
was in public.
Ni kiwango tu cha muda.
It is just a matter of time.
Kile ambacho unafanya
Whatever you do,
kije kionekane.
yes.
Amen.
Amen.
Kile ambacho unapanda leo, wamama ambao mko hapa,
Whatever you do today, for the ladies who are here,
lakini siongelei hawa wenye wako hapa.
I'm not talking about the ones who are here.
Utapata wanadada wanapenda kuita watoto wao maumbwa,
There are some ladies or mothers, they abuse their children, they call them dogs.
na kwa wanasayansi tunajua tu umbwa anafaa kuzaliwa na
And according to even science, we know that dogs only give birth to dogs.
Amen. So we wakati unamuita umbwa,
So it means when you are calling your child a dog,
tukianza kuona tabia fani fani hapa
when we start seeing bad behaviors here
kwa watoto wetu,
in our child's life,
hatutalaumu watoto, tutalaumu wazazi.
we will not blame the kids, we will blame the parents.
Juu kile ambacho unanena kiko na nguvu juu ya watoto wetu.
Because words have power and they affect children.
Immediately umeanza kumuita majina kama umbwa,
When you start calling them names like dogs,
and you know the characteristics of dogs.
and you really know how dogs behave.
Amen.
Amen.
Kurukaruka hapa na pale.
They jump here and there.
Hicho ni kitu ambacho wazazi tunapanda.
That is something parents we plant.
Hata kama mtoto amekukosea, inafaa utafute njia mwafaka ya kumueleza.
Even if the child may have wronged you, you should look for the better way to punish him.
Wengine mtoto amekosa, unasikia we ni mjinga
Some of us, when the child has done wrong, you are a foolish like so and so,
kama baba yako.
like your father.
It is a matter of time.
Just time will tell.
Hiyo ujinga yenye unasema kama ya baba yake, hiyo ujinga sasa ndio tutakuja kuiona wewe kwako.
The foolishness you are talking about, it will come back on you. We will see it.
Amen.
Amen.
Yes. Tuwe makini sana na ile jambo ambayo tunanena.
We have to be very keen with whatever we are speaking about.
Hata wakati mwingine sio kila mahali pa kuongea.
Sometimes we need to keep quiet.
Like upande mahali tunafanya kazi.
So in the workplace, in our jobs,
Mtu anaweza kukuambia kitu as a joke,
somebody can tell you something like, it is just easy,
alafu wewe ukakosa kuifuatilia.
and then you fail to follow it.
By the time unaanza kuifuatilia,
When you will remember to start following whatever he told you,
hiyo kitu imeanza kukukula tayari.
it will be already late.
Kuna watu yale maneno ambayo tunapanga katika maisha ya watu wengine,
There are some people, the words that we plant in the life of others,
heri tungetumia muda huo kunyamaza na kutafakari mambo juu ya Mwenyezi Mungu.
it could be even better to keep quiet and meditate upon the word of God.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Tuwe makini sana na jinsi ambavyo tunazungumza.
Let us be very keen with the way we are talking.
Unaona Mfalme Daudi jinsi Nathani anamuelezea.
You see David the king, how Nathan is explaining to him.
Anamuelezea mpaka Daudi yenyewe anasikia ameingiwa. Ai, aki huyu mtu amenifika huyu.
He explains to David until it enters his life.
Amenifika. Huyo mtu anafaa kunyongwa hadharani.
This person should just be killed.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
So Daudi
So David,
mwanzo hakutafakari kuwa yeye kwanza alijitelekeza majukumu yake.
before, he did not understand that he failed in his work.
Before aanze kupanda,
Before he started planting,
jambo la kwanza alitelekeza majukumu yake.
he went away from the responsibilities.
Na ni vizuri wapendwa, saa ingine tukue katika mahali panapofaa tukifanya majukumu yanayofaa.
And that's why, beloved, we need to be at the right place, the right time, as we do the right thing.
Wapendwa, mnakubaliana na mimi Mungu yuko kila mahali?
Do we agree that God is omnipresent?
Amen.
Amen.
Even in club there, God is there.
Everywhere, even in clubs.
Ako hapo.
Amen.
Mnakubaliana na mimi?
Are we in agreement?
Ile kitu yenye tu inaleta utofauti kiasi, si ati hata Daudi akitenda hii uzinzi, Mungu hakukuwa, Mungu alikuwa.
When he was doing all the things, God was there.
But what matters is it,
But cha muhimu ni kwamba
Mungu inategemea na mahali anafanya kazi.
God, it depends with whenever he is working.
Mshawahi sikia kilema amepona kwa klabu?
Have you ever seen a lame man walking in the club?
Lakini kwa kanisa ametembea.
But in church, the miracle will happen.
Amen.
Amen.
Hiyo ndio tofauti. Mungu yuko kila mahali, lakini inategemea
That is the difference. But his glory depends with the place.
na mahali anafanya kazi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utapata baada ya Daudi kuambiwa,
You will find David, as after he had been given the information,
alichukua mke wa Uria,
he took the wife to Uriah.
akamchukua akaona amefanya kwa kisiri.
He took him and he slept with her.
Ukisoma hapo mbele utakuja kupata
When you read ahead, you will find
Amnon
Amnon.
anachukua dada yake ambaye ni Tama.
Amnon takes his own sister, who is called Tamar.
Kanisa, hilo tendo limejirudia ama halijajirudia?
Is as it reoccurred.
Amen.
Amen.
Akalala naye.
And he slept with her.
Na hata before alale naye,
And before he slept with her,
Naaman alienda kutafuta mshauri.
Naaman went to look for advice.
Mshauri akamwambia,
And the advisor told him,
jifanye tu we ni mgonjwa hapo,
behave as if you are sick.
na useme unataka utengenezewe mkate na Tama,
And you tell them that I want only Tamar to make bread for me.
na kisha baada ya kutengenezewa umwambie akulishe.
And after she has made it, let her feed you.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Baada ya kumulisha, tuwe katika hii maisha, tuwe na watu, tuangalie sana watu ambao wanatupatia ushauri.
We need to check the people who are advisors.
Na Tama akatoka ashafanyiwa yenye mambo ambayo alifanyiwa.
So Tamar left after all that had been done.
Akaenda akaambia his brother Absalom.
She went and told Absalom,
Akaambia Absalom, kumeenda hivi na hivi.
explained to Absalom whatever that happened.
Okay. Absalom baba yake Daudi akapata hizo habari, hakuna jambo ambalo alifanya.
So David got an information that is there is nothing he did.
Na wanaume walio hapa, tafadhali, kunapokuwa na mzozo katika manyumba zetu, katika watoto wetu, tuwe watu wa kusuluhisha mambo.
And men who are here, when there are matters which may arise in families, we need to solve.
Daudi hakuongea kitu.
David did not speak anything.
Na ukisoma hapo chini Biblia inaeleza ilichukua miaka 2
When you read there, you will find that it took 2 good years.
Absalom akiwa haongei na ndugu yake.
Absalom refused to speak to his brother,
Na Absalom akaamua acha aandae sherehe.
and he decided to prepare a party.
Si ndugu yake anajua mambo iliisha, hata kama nini mambo iliisha.
Brother knew that everything we finished.
But kwa Absalom for that two good years bado alikuwa na hicho kidonda kwenye roho.
But for Absalom, he did not forgive, and he still had things.
Na Absalom akakuwa mjanja, akaweza kuambia babake kuwa anaandaa sherehe kubwa sana,
He told his father that we are preparing a big party,
na ningekuomba ukuje
and I could request you that you come.
na ndugu yangu pia aje.
And also my brother, let him come.
Daudi akasema yeye hatakuwa,
So David says that I'll not be there,
badala yake ndugu yake ndiye atakuwa.
but I'll release your brother who will come.
Haya, siku ya sherehe ikakuja.
So when the day of the party reached,
Absalom akasema huyo jamaa apewe kupewa.
so Absalom said that let the brother be given things.
Akapewa mpaka akakuwa to another level.
He was given so many things, and he was in another level.
Baada ya kuona huyu amelewa chakari,
So when he saw his brother is a drunkard,
akaambia walinzi wake, huyu jamaa apigwe.
So he told his bodyguards, let this person be killed, be beaten.
Kichapo mpaka uawe.
Let him be killed.
Hilo tendo limetokea ama halijatokea?
As it reoccurred,
Imetokea. Daudi aliua nani?
David killed
Uria, si ndio?
Uriah, I mean.
Amen.
Amen.
Saizi ndio huyu brother to brother wanaua.
Now we see the sons of David, they kill themselves.
Nao Biblia imesema sword will not leave you.
And the Bible has said that the sword will not leave your house.
Si umeona?
We have seen it.
Daudi baada ya kutenda vile, sorry,
So after David had done all those things,
Absalom baada ya kutenda vile
sorry, Absalom, after he had done all those things,
akaamua kutoroka kuenda mbali.
he decided to leave and go away.
Wakati alitoroka kuenda mbali,
When he left,
akachukua huko miaka kama 3 kisha akarudi.
he stayed there outside for around 3 years and then came back.
Bado akatafuta tu mshauri.
Again, he looked for some advisor.
Kwa hii maisha kukosangi mshauri.
In life, we need advisors.
Amen.
Amen.
Akatafuta mshauri akamwambia, ningependa kuwa mfalme.
He told his advisor that I would like to be a king.
Nitafanya aje ndio niwe mfalme?
What would I do so that I can be a king?
Oh, mshauri akamwambia, unataka tu kuwa mfalme?
Advisor told him, you only want to be a king.
Akamwambia fanya hivi.
Told him, what you do is this.
Aibisha babako hadharani.
Just shame your father in front of people.
Na akaenda akajenga the tent hapo nje.
He went and built the tent outside,
Hapo nje.
just outside,
Mahali babake alikuwa anaishi.
near where their home was.
Na hao wanawake wake wa Daudi walikuwa wako.
And the wives of David were around.
One after the other.
All of them, they were there.
Wanaingizwa tent
They were taken through the tent as they passed by.
wakipitishwa. Amen.
Amen.
Hilo tendo limetokea ama halijatokea?
We have seen the problem is still recurring.
Daudi alilala na bibi ya Uria.
David slept with the wife to Uriah.
Saizi ndio huyu Absalom analala na bibi wa babake.
Absalom, the son of David, is sleeping with his own mother.
Kwa kuwa Daudi angeweza kuvumilia hiyo aibu,
Since David could not just look at whatever was happening,
ilibidi akaamua kufunga safari.
he decided to start his journey
Akaenda mbali.
and left his home and went far away.
Hiyo kitu inajaribu kutuonyesha nini?
There is something we are learning from this story,
Ya kuwa kuna vitu
that there are some things
unaweza fanya katika maisha,
you can do them in this life,
na hizo vitu matokeo yake ikakuwa ni hapo
and the results may be immediately
ama ikawie.
or it may take time.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Utapata Daudi alifanya kisiri.
You will find David did these bad things in secret,
Mungu kwa kulipiza anamlipiza
and God punished him in public.
public, hadharani, si ndio?
Amen.
So wapendwa,
So, beloved,
tuwe sana makini kwa kile ambacho tunapanda katika maisha.
we need to be very keen with whatever we plant in life.
Wanawake mko hapa, wewe vaa tu vizuri. Ndio hata ukiwa na katoto kako kasichana kanaona yenyewe mama amevaa vizuri.
Ladies who are here, we need to dress decently so that we can be an example to our kids.
Juu unajua hawa watoto wenye tunaambatanaga nao si ati hawajui, wanaona na wanakopi tu.
The kids know and they always learn from their parents.
We ukivaa kanguo sijui kamekufikia wapi,
When you dress half naked,
it's the matter of time.
it is just time.
Hao sasa mtaona sasa watakuwa wanang'ang'ana sasa, mama alikuwa anavaa kufika hapa, acha mimi nivae sasa kiwango fulani Kumliko.
They will be competing to dress in a worse way than their parents.
Na hapo ndio utaanza kusema mtoto wangu, mtoto wangu, mtoto wangu.
And then again, we will start complaining, my child
Mtoto wangu siku hizi anatembea uchi.
is nowadays walking half naked.
Mtoto wangu siku hizi analala klabu.
My child is nowadays spending all the night in the club.
Na hii kutembea uchi ni wewe ndio ulianza kumfundisha.
And it is only we as parents, we allowed it.
So hata wakati wa kuvuna
So even the time of harvesting, don't say that your child is shaming you.
usiseme anakuaibisha. Usiseme anakuaibisha.
Don't say he is disgracing you.
Wewe aibika tu hadharani.
Just be disgraced in public.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wewe aibika tu hadharani.
Just be ashamed in the public.
Amen. Kufikia hapo nimefika kikomo, na neema ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
The Lord.